Time ya kupeana zile update ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kumbuka usisahau kusubscribe, hapa ndipo utapata taarifa pekee za usajili, ama hapa ndipo utapata zile taarifa zote za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Tayari mambo yameshaanza kupamba moto masuala ya kiusajili. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu na ligi inakwenda ukingoni, hivyo taarifa zote za usajili, Simba wanamsajili nani na Yanga wanamsajili nani, taarifa hizo zote sisi tutakuwekea hapa, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Tayari tumeshaanza kuleta taarifa za usajili wa Simba, za usajili wa Yanga. Basi ili uendelee kupata uhondo huo wa taarifa hizo, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Yaani tukidondosha tu taarifa humu ndani basi na notification itakufikia katika simu yako ya mkononi. Ukiwasha tu data basi notification ya taarifa ya usajili kutoka hapa katika channel yako ya habari za michezo na burudani, basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa hiyo. Basi usikusahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa za Simba wanamsajili nani na Simba wanamwacha nani, na kwa upande wa Yanga wanamsajili nani na Yanga wanamwacha mchezaji gani. Basi taarifa hizo zote sisi ni hapa ni nyumbani, taarifa zote za usajili utazipata hapa bila chenga kabisa. Gusa tu neno subscribe, kila taarifa utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Bana, leo nimekuandalia taarifa hii hapa ambayo inawahusu mnyama ama inawahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuna nini? Taarifa ni hii hapa, taarifa ni hii hapa ambayo inawahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Simba baada ya kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambapo watacheza na RS Berkane mchezo wa kwanza. Simba watacheza tarehe 17 kule nchini Morocco na tarehe 20 mchezo utachezwa huku katika ardhi ya Tanzania kunako dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi taarifa mbaya kwa klabu ya Simba ni kwamba ambayo huenda Simba usipokuwa nayo makini basi huenda ikawagharimu kuelekea mchezo huo wa fainali. Taarifa ni kwamba timu ya RS Berkane kutoka kule nchini Morocco, mechi yao ya mwisho watacheza tarehe 4 kabla ya fainali ya kwanza dhidi ya Simba. Uko hapo ni kwamba RS Berkane mchezo wa mwisho wa ligi wataocheza tarehe 4 kabla ya fainali dhidi ya mnyama Simba. Hivyo sasa RS Berkane watakuwa na siku 13 za kujiandaa ama timu 13 za kufanya mazoezi kwa ajili ya kumkabili mnyama. Hivyo RS Berkane atakuwa ana wiki takribani 2 za kujiandaa tu kabla hajacheza fainali na klabu ya Simba ambapo atakuwa nyumbani kujiandaa ndani ya siku 13. Unaona hapo kwamba hii ni taarifa mbaya sana kwa Simba, kwani RS Berkane mchezo wake wa mwisho ni tarehe 4 na tayari ameshaucheza, hivyo ana siku 13 za kujiandaa kumsubiri Simba katika uwanja wake wa nyumbani. Hivyo hii ni taarifa mbaya sana kwa Simba. Hii itakuwa ngumu kwa Simba ambao watacheza mechi mfululizo za ligi kuu. Wao Simba watacheza michezo yake minne mfululizo, tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8 na tarehe 11, ambao mpaka sasa Simba amecheza michezo kati ya hiyo minne amecheza michezo miwili. Hivyo Simba atakuwa na wakati mgumu wa kuikabili RS Berkane, ambapo Simba atacheza michezo minne mfululizo tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8 na tarehe 11, mchezo wa mwisho, ambapo RS Berkane yeye tarehe 4 tu ameshamaliza michezo yake na ana siku 13 za kujiandaa kuelekea fainali. Hivyo hii ni taarifa mbaya sana kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama hawatakuwa makini kwa sababu RS Berkane wao wana takribani siku 13, wiki mbili kasoro siku moja ya kujiandaa tu kwa ajili ya hiyo fainali dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu mchezo wa mwisho RS Berkane wameumaliza tarehe 4, lakini Simba kuanzia tarehe 2, 3, 2, 5, 8 na 11 Simba ana michezo minne mfululizo, lakini RS Berkane wao tarehe 4 wameshamaliza michezo yao, hivyo wana siku 13, wiki mbili kasoro siku moja za mapumziko ama za kujiandaa, za kujiwinda kumkabili mnyama. Basi hii ni taarifa ambayo nimeona kupenyezee mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ni kwamba Simba, kwa taarifa hii Simba itakuwa ni taarifa mbaya kwao, kwa sababu wapinzani wao RS Berkane ambao tayari wamesha tangazo mabingwa wa ligi ya Morocco, wao wana siku 13 za kujiandaa kabla ya kumkabili mnyama, lakini ukiangalia Simba yeye ana siku kama tatu tu ambazo atafanya maandalizi kwa ajili ya kumkabili RS Berkane. Basi hii ndio taarifa ambayo ni mwana nikupenyezee mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe, basi gusa neno subscribe. Kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Basi leo nikuletea taarifa hii, ni kwamba hii taarifa huenda ikawa mbaya kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba Simba wao watakuwa na mechi 4 mfululizo, lakini RS Berkane wao wana mechi moja tu, na hii mechi wataicheza tarehe 4 kabla ya fainali dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo watakuwa na siku 13 za kujiandaa kuwakabili Simba, lakini Simba wao watacheza michezo minne mfululizo tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8 na tarehe 11. Mpaka sasa Simba wamecheza michezo miwili na kwenda na bado michezo miwili ili waweze kujiandaa sasa kuwakabili RS Berkane ambao wao wametulia nyumbani na wana siku 13 za kujiandaa kabla ya kumkabili mnyama. Hii itakuwa ni taarifa mbaya sana kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe, gusa tu neno subscribe. Kila taarifa ya usajili ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, na tayari tumeshaanza kudondosha taarifa za usajili. Ili zisikupite, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula.